Tunafundishana namna ya kucompress vocal, main vocal bila kuwa na kelele, bila kuwa na uchafu uchafu, okay? Leo bana tunafundishana hiyo style ya kuicompress vocal bila kuwa na uchafu, bila kuwa na kitu ambacho kinaweza kikaifanya ikaharibika, okay? Upo na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Producer Daizo, okay? Wewe kama ni mgeni ambaye umeweza kunifikia kwa mara kwanza katika hapa channel yangu, basi ningekuomba nikusihi uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu ya YouTube, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele, okay? Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia, lakini pia ukigusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video, unakuwa mtu wa kwanza kupata notification na kuja katika YouTube kuangalia nini ambacho kimejiri kwa hiyo siku. Sasa kucompress vocal kuna namna nyingi sana ambazo tunaweza tukatumia kucompress vocal, lakini bila shaka nishafundisha mara nyingi tu namna ambavyo unaweza kuicompress vocal yako, lakini leo sasa tunataka tuelekezane namna ambavyo tunaweza tukaicompress vocal bila kuifanya ikawa yani tuicompress vocal lakini iwe na hali nzuri, usikivu mzuri ambao usiokuwa na makelele, manoise manini.
E Mungu mwenye haki, niongoze huku katika mambo yote yanayokupendeza, nikiwa huku bila wewe. Vitisho, hofu na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kufa ni heri.
Okay, na kufundisha namna ambavyo tunaweza kuicompress vocal, lakini pia baada ya kumaliza kuicompress vocal nitakufundisha namna ambavyo tutaifanya vocal iwe laini. Yaani vitu vyote vile nazungumzia ambavyo yani ni compression yenyewe tu, lakini tunapata kuicompress vocal, lakini pia tunapata kuifanya vocal inakuwa laini. Tofauti na vitu vingine delay na nini na nini reverb, yani bado tupo katika mzunguko mmoja tu wa compression ili vocal tupate nzuri. Twende kazi. Nita create group, nitasema create group still, okay. Group langu ila hapa nitalipandisha huku nisipate shida kuwa nashuka down huko. Okay. Okay, mimi nitaiweka hapa. Group langu nitaliweka hapa.
E Mungu mwenye
Tutatumia compressor Alavox au CL compressor. Ni compressor ambayo inatupa matokeo mazuri. Kwa sababu kwa nini inatumia hii hapa compressor? Hali ya kuwa kuna compressor nyingi tu. Hii hapa ni nyepesi mtu kuelewa. Nataka nifundishe kitu ambacho kinakuwa kiepesi kuelewa, lakini pia kinakuwa na vitu vingi vya faida katika utengenezaji wa vocal, okay? Nadhani pale mpaka pale nimeeleweka. Mpaka pale nimeeleweka. Mpaka pale nimeeleweka jamani.
haki.
Tukitaka tu compress vocal kwa uzuri, tukiangalia vocal yetu hapa, utaona kuna baadhi ya sehemu ina wave ndogo, lakini pia kuna wave kubwa. Sasa compression ni nini? Compression ni kile kitu ambacho nataka tufanye usawazisho mzuri katika vocal yetu. Ina maana kama hapa ipo na uchache fulani hivi, lakini huku tunaona ina ukubwa, ina udogo, ina ukubwa, okay? Sasa tunataka iwe level moja. Kama hivi basi pote pawe hivyo, lakini kama hivi pote pawe hivyo, okay? Ilingane. Kwa hiyo nitakufundisha namna hiyo katika hila hapa somo. Weka tu hivi. Weka hapa kwenye vocal kubwa ambako panasikika sana.
Hofu na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kufa ni heri.
Okay? Ili tupate mzunguko mzuri kuifanya vocal yetu ikae sawa, Lazima tusikilize kwanza hapa vocal za juu zinaishia wapi.
Kufa ni heri.
Zinafika maeneo haya hapa. Zinafika hapa. Sasa tunataka hii vocal ilingane yote paka huku. Tutasikiliza na huku.
Niongoze huku katika mambo yote.
Vocal ya chini inaishia hapa.
Niongoze huku katika mambo yote.
Hii ni vocal ya chini, lakini vocal ya juu
Mpaka kufa ni heri.
tunafanyaje sasa kuzitarget kitu kiwe yani kiwe na msawazisho, yani kiwe kinyoke sasa, kiwe kimoja tu, hakuna mawimbi makubwa kama haya, lakini hakuna mawimbi madogo, yani kiwe kati kwa kati.
Niongoze
Tutaangalia vocal ya chini inapoishia.
huku katika mambo yote.
Haya, hii hapa threshold nitaivuta kuisogeza huku pale ambapo inaishia vocal ya chini
Mambo yote yanayokupendeza
hapa. Okay. Nishafundisha kwa undani zaidi namna kucompress, lakini sitachoka. Threshold ni kile kitu ambacho tuna limit vocal ambazo zinazidi. Ina maana tunakata vocal ambazo zipo juu kuzidi hapa kwenye kuzidi maeneo haya hapa. Kwa sababu vocal ya chini threshold tumeiweka hapa, itakuwa na utambuzi wa kujua kwamba kuna kitu kimenipita zaidi.
katika mambo yote
Ina maana itakumbe itashughulika tena kushusha ile vocal ambayo ipo juu. Lakini pia hapa ile vocal ambayo itakuwa chini zaidi itakuwa na utambuzi tena wa kukumbuka kumbe kuna kitu bado hakijanifikia, lazima kivutwe. Ina maana hii hapa yenyewe inachokifanya ni kuvuta kitu ambacho kipo nje na pale ambapo ipo, inakivuta na kiweka hapo. Lakini pia vocal ya chini lazima ivute iweke tu hapo na kule iwekwe pale. Kwa hiyo matokeo yake ni kupata vocal ambayo imenyoka. Kwa sababu hapa threshold inapambana sana kuvuta vocal kubwa ya chini ya iliyopita, lakini pia kuvuta vocal iliyopo chini. Ili ifanye kazi lazima ufanyeje? Lazima
yanayokupe.
uiweke katika vocal ya chini
Niongoze huku katika mambo yote.
namna hiyo, inapitwa kidogo tu. Hapo utaipa utambuzi wa kuelewa kuna kitu ambacho kipo chini na kuna kitu pia kingine ambacho kimenipita. Okay? Tukija katika vocal ya juu,
Tetemeko mpaka kufa ni heri.
hauwezi ukatengeneza threshold yako kwa kuangalia vocal ya juu inapoishia.
Tetemeko mpaka
Kwa hiyo yenyewe inaishia hapa.
kufa ni
Ukitaka kutarget itabidi uweke hapa.
heri.
Sasa ukiwekea hapa huku chini kutakuwa na vocal ambazo yani hutopata matokeo mazuri. Iweke hapa
Katika mambo yote.
ili hii hapa vocal ipo vizuri, ili ipate utambuzi wa kuishusha hata hii hapa.
Kufa ni
Okay, hapo nadhani nimeeleweka. Nimeeleweka hapo. Sasa kitakachofuatia hapa ni kuja katika ratio. Ratio ni kile kitu ambacho kinakusaidia kuifanya vocal yako ile kubwa inavunjwa, inapita kwenye mlango. Okay, yani tunaivunja vocal au tunaikunja. Yani tunaishika, tunaikamata, yani ina unene fulani tunaikamua vocal, inakamliwa alafu inapita sehemu ambapo kuna tundu. Ina maana kuna mlango ambao vocal yako kama ni kubwa kupita itapita kwa shida sana. Ila sasa kupitia hapa threshold tunataka vocal yetu tuipunguze ipite kwa uzuri zaidi, ipite vizuri pale ili inapoenda kutoka kule itoke imenyoka. Baada ya kuikata katika threshold hapa, baada ya kutarget vocal ambazo zimezidi na zile zipo chini, lakini pia tukapewa nafasi tena hii hapa ya ratio kufanya msawazisho tena, yani kuikata vocal ambazo zimezidi, kuifanya vocal tena ipite vizuri hapo. Okay? Kiwango kizuri mimi nitaweka 2. Okay? 2.0. Angalia hapa, vocal ambayo itakuwa inazidi itakuwa inakatwa hapa.
heri.
Unaona hii hapa vocal, kwenye vocal kubwa hapa inakatwa paka huku chini.
Tetemeko mpaka kufa ni heri.
Amsikiliza hapa, utaona sauti ya hapa na pale ipo sawa.
Yote yanayokupendea haki, niongoze huku katika mambo yote.
Hii sauti ukisikiza kwenye masikio na hii hapa iko sawa.
Mpaka kufa ni heri.
Lakini nikizima compressor utaisikia yenyewe inakuwa kubwa zaidi, yani
Mpaka kufa ni heri.
mpaka inakuumiza. Ukija kusikiza na hii hailingani, hii hapa inakuwa chini, hii hapa inakuwa kubwa.
Katika mambo yote, mpaka kufa ni heri.
Lakini tukiwasha compressor hii hapa inalingana
Tetemeko mpaka ngoze huku katika
na hii hapa sauti. Sikiliza na hapa.
mpaka kufa ni heri.
Okay, kwa tumepata tayari kitu kimekuwa kimenyoka. He, bado tena tuna attack na ratio na release, attack na release. Okay, vizungu vigumu jamani, kuna wengine tulikimbiaga shule. Sasa attack ni kitu ambacho kinashika, release ni kitu ambacho kinaachia. Unaiataki afu una release unaiachia kwa namna gani? Sasa kiwango kizuri usishike sana na usiachie sana, okay? Lakini pia hapa tumia masikio yako kusikiliza vocal yangu inasikikaje. Nikisema kwamba nikupe kiwango ambacho natakiwa ukiweke hapa, no. Vocal yako inatofautiana na vocal yangu, na ndio maana hapa nimekuelekeza namna ya kuseti hapa. Angalia vocal yako inapoishia utarget. Okay, usitarget kwa kuangalia kama ipo compressor nimeseti vipi na wewe uweke vile kwako, uweze kupata matokeo mazuri. Of course sauti ya mwimbaji, lakini pia microphone, lakini pia chumba ambacho umetumia inakuwa na utofauti fulani. Kwa hiyo mimi kwa vocal yangu hapa nimepata kiwango hicho hapo katika compressor, katika threshold, katika ratio. Tunakuja katika attack, inatakiwa utumie masikio yako kuona hivi vocal yangu imeshikwa au vipi? Inatakiwa vocal itengeneze relax. Okay, mimi mwenyewe hapa nita set ambapo mimi naisikia.
Tetemeko mpaka kufa ni heri. Tetemeko mpaka ngoze huku katika mambo yote yanayokupendeza, nikiwa huku bila wewe. Vitisho na mashaka yatanitia tetemeko
Okay?
mpaka kufa ni nikiwa kupendeza, nikiwa huku bila wewe. Vitisho na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kufa ni heri, nikiwa huku bila wewe. Vitisho na mashaka yatanitia tetemeko.
Okay, sasa baada ya kuwa mimi nimelizika na kiwango na kipimo ambacho nimekiweka pale. Okay, nini ambacho kitafuatia hapa? Ni kucompress sasa hapa vocal, tuongeze vocal sasa.
E Mungu mwenye haki, niongoze huku katika mambo yote yanayokupendeza, nikiwa huku bila wewe.
Haya.
Vitisho na mashaka
Nitaweka kiwango cha 6.0 itakuwa hapo.
yatanitia tetemeko mpaka kufa ni heri. Niongoze huku ni heri. E Mungu mwenye mpaka kufa ni heri.
Okay. Tupo katika uchunguzi kuelewa nini ambacho kinatakiwa kikae sawa. Okay. Baada ya kumaliza kwamba kuweka compressor hiyo, tutakuja katika group letu hapa, kitu cha mwisho sasa, ili tukamilishe compression yetu ikae sawa. Okay. Njoo chukue nini? Chukua Alavox Stereo. Ni compressor nayo, lakini pia hii inakusaidia ku get noise. Okay, ndo kwa uzuri, ndo uzuri.
E Mungu mwenye haki, niongoze huku katika mambo yote yanayokupendeza, nikiwa huku bila wewe.
Sikiliza huku.
Vitisho na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kufa ni heri.
Okay, sasa mpaka pale tumefikia hatua ya mwisho. Okay, tunataka sasa tujilizishe, tuone.
Ni vipi ambavyo tumeweza kufanikisha kufanya compression, kusawazisha mawimbi haya madogo na makubwa kulingana usawa mmoja. Okay, cha kufanya nini pale? Tunachokifanya sisi hapo ni kuexport.
Ni Mungu mwenye haki.
Cha kufanya pale sisi tuta export. Okay, nitakuja kusema hapa, nitasema nini? MP3. Okay, MP3 sawa. Okay, lakini pia itafikia wapi? Kwa sababu ni ya mazoezi tu, tunaangalia kipimo. Acha ifikie katika desktop. Okay, nita export, lakini baada ya ku export nitasema i create audio track ili tuone track ya mwanzoni na ya sasa hivi vipi muonekano itakuwaje. Twende. Okay, ngoja i create. Aya, itakuwa ipo chini, itakuwa ipo huku. Itakuja huku sasa, tazifanya wevu ziwe kubwa namna hii. Angalia sasa kwa asilimia sasa kadhaa fulani, angalia hapo, angalia mawimbi haya ilikuwa makubwa zaidi. Tukija huku unaona jinsi yalivyokuwa. Ukitaka kupima kwamba compressor imefanya kazi kwa kiwango gani, angalia tu mstari hapo wa chini, achana na wa juu, maana wa juu ni huu. Sasa hii hapa imekuwa stereo left and right. Okay, sasa ili tu ujue nini ambacho kimefanywa, angalia mstari hapa wa chini, angalia tu mstari wa chini huu hapa. Ukiangalia asilimia kadhaa fulani, muonekano unakuwa unataka kukuiana. Ina maana kuna kiwango kikubwa ambacho sisi tumekipata kuifanya vocal yetu kuifanyia compression. Unaona huku ni kubwa zaidi, unaona. Angalia hapa mwishoni, alafu uje angalia huku mwishoni, uangalie na hapa hapa na hapa, utaona kabisa kuna kitu ambacho kinalingana. Okay, unaona. Kwa hiyo ni hivyo tu ambavyo unaweza kucompress vocal yako bila kuwa na makelele, bila kuwa na nini. Okay, mpaka pale sina la ziada. Ni mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu hii ya Producer Daizo. Okay, sina la ziada, tukutane katika sehemu zingine tena.